Ehe, kwenye simu humo kuna nini?
Kesi kidogo inachanganya. Brian.
Alifanana na Pablo?
Yule mwingine mbona alikuwa kama Subira?
Lakini kesho usivae hiyo mali ya jeshi. Kuwa mwanafunzi ni kazi kama kazi nyingine. Mimi sijasoma sana, nimeishia darasa la 4. Tena hilo darasa la 4 ni kijijini. Kule kijijini hakuna msikiti, kwa hiyo hakuna azana ya saa 12. Siku moja nimewahi amka saa 10. Hivyo hivyo saa 10 nikaenda shuleni. Tulilala na mlinzi mpaka ilifika ya asubuhi. Siku ya pili si nikajua itakuwa ni saa 10. Kumbe ni saa 1. Nikaongeza masaa 4 ya kulala. Sasa mimi sinaenda shuleni saa 4, napishana na wenzangu wanarudi nyumbani kula vipolo. Hivyo hivyo kijijini hatunywi chai saa 4, ni vipolo tu. Kuna muda unaweza ukalala na babako akaja kukuamsha afu kamwambia toka hapa unanizingua na kupiga kichwa mimi.
Hapa ndio penyewe ambapo wapo hawa binadamu. Sasa hapa mimi, ngoja kwanza watanitambua mimi ni nani. Mimi ni afisa polisi, nimekuja hapa kukuchukua twende kituoni. Mwenzako yuko wapi?
Nani?
Haya twende, utaenda kueleza maelezo mbele ya safari.
Afande, tunaelekea wapi?
Yaani wewe upo ndani ya hili gari halafu unauliza unaelekea wapi? Yaani wewe unaenda kuwa supu, unaenda kuwa supu. Na mwenzako ameona hapa mjini ni pagumu, ameamua kutoroka.
Yaani hawa watoto wataniua. Ninaoma polisi tena. Mpaka umepelekwa lock up, mlikosa nini? Mimi sijui. Nilikuwa nafanya show, akaja polisi akanichukua, wameniweka ndani, alafu wakanitoa.
Na mwenzako Brian yuko wapi?
Nilimwacha kule kule, sijui yuko wapi.
Unajaribu kuniambia Brian amepotea tena? Na kwenye simu yake hapatikani. What is this? Brian yuko wapi? Nahisi kukamatwa na homa kali sana.